Kuna jambo moja ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara ya kwamba kwa nini wageni kutoka nchi mbalimbali za Afrika wanaendelea kuizungumzia Kenya? Na je, Wakenya wanaelewa hatari iliyojificha nyuma ya jambo hili? Kwa sababu kadri siku zinavyopita, sauti za wageni wanaozungumzia Kenya zinaongezeka. Wengine wanasifia, wengine wanashangaa na wengine wanakiri wazi ya kwamba walichokuwa wanasikia kuhusu Kenya ni kweli kabisa. Leo hatutazungumzia kuhusu mtu mmoja tu, ila tutakutana na Mtanzania, Mganda, Mkenya mwenyewe na hata Mnigeria aliyekuja Kenya na kuondoka akiwa na mtazamo tofauti kabisa. Karibu sana hapa Mizuka Media. Video ya kwanza ilitoka kwa mchekeshaji maarufu wa Tanzania Baba Anjera. Baba Anjera alifika Kenya akiwa na matarajio ambayo watu wengi maarufu wanayo wanapotembelea nchi nyingine, lakini alikutana na kitu ambacho hakutegemea kabisa. Kwa mujibu wake, alizunguka maeneo mbalimbali ya Kenya, lakini jambo lililomshangaza ni kwamba watu wengi hawakumtambua wala kumzingatia sana. Kwa baadhi ya watu hii inaweza kuonekana kama jambo la kawaida tu, lakini kwa wengine inaonyesha tabia ya kipekee ya Wakenya. Je, ni kwamba Wakenya wafuatilii sana mastaa wa nje au ni kwamba Nairobi ni jiji ambalo kila mtu ana shughuli zake kiasi kwamba hakuna mtu anasumbuka sana na umaarufu wa mtu mwingine?
Kilichonishangaza Kenya, Kenya yote hawanifahamu. Yaani natembea tu, napita popote, nimepita sehemu ya watu, hakuna hata mtu mmoja ananijua. Why? All Kenyans do not know me, bro. Eh? Kenya kuna mtu ananifahamu hata mmoja. Napita njiani, napita popote, yani watu wananiangalia tu, wanaona nina swaga za watu wa Marekani, na swaga za USA, Pakistani, Buza, lakini hawanijui bro. Eh? Hii imeni surprise Kenya, mbona mpo serious na maisha? Why? All Kenyans not know me. Not know me. Why not know me? Mjomba handsome in Tanzania. Mjomba handsome na why Kenya nzima bro? Ah. You know, kwa Tanzania nitumieni tu nauli nirudi nyumbani, ni madharau. Wala hii ni madharau bro. Kenya nzima. I don't like that. Kwa hiyo nikasikitikie ndani.
Baada ya hapo tunakutana na TikToker mwingine kutoka Tanzania ambaye mara nyingi amekuwa akizungumzia Kenya kwenye content zake, na safari hii aliulizwa swali ambalo wengi walitaka kujua jibu lake ya kwamba kwa nini anaizungumzia Kenya mara nyingi kuliko hata Tanzania. Jibu lake lilikuwa rahisi lakini lenye uzito. Alisema Kenya ina mambo mengi yanayoweza kujadiliwa kila siku. Kauli hii ilizua mjadala mkubwa. Je, Kenya ina habari nyingi zaidi au mijadala mingi zaidi, au ni kwa sababu matukio yanayotokea Kenya huvuka mipaka na kuvutia Afrika nzima?
Oh, influencer. Hivi kwa nini unaiongelea sana Kenya? Uiongelei Tanzania yako vipi? Unahusiana nini na Kenya?
Kenya inaongeleka.
Inaongeleka kivipi?
Ina vitu vya kuongeleka.
Kama
Vitu vingi sana. Kwa sababu cha kwanza umesikia? Tanzania kumfikia Kenya ni ngumu sana. Hata uwe umeona kama wewe hapo.
Kivipi sasa?
Umeona hizo barabara zako za posta zile. Unavuka kirahisi. Ila nikikupeleka Nairobi wewe hapo hauvuki.
Ah, nisivuke kwa nini? Mbona tunaona watu wanavuka kama kawaida?
Ah, sasa ni wale.
Eh?
Wale ni wale, wewe huvuki wewe. Nikutoa hapa Dar es Salaam hapa. Nikupeleka Nairobi. Hauvuki.
Mbona pakishamba tu pale Nairobi City?
Ah, Pakishamba unanikera sasa.
Pakishamba sana.
Unanikera. Unanikera.
Wa Kenya leo mchukue Mkenya wenu.
Kisha tunafika kwa huyu dada kutoka Uganda ambaye ameishi Kenya kwa zaidi ya miaka 5. Kwa mujibu wake, rafiki yake alimuuliza kama kweli anayosikia kuhusu Kenya ni ya kweli, na jibu lake lilikuwa ndiyo, lakini hakuishia hapo tu. Aliorodhesha sababu mbalimbali zinazomfanya ipende Kenya, hususan Nairobi, kutoka mazingira ya maisha, watu, fursa na mfumo wa maisha. Kauli zake zinaonyesha kwamba mara nyingi watu wanaoishi Kenya kwa muda mrefu huanza kuona mambo ambayo watalii wa kawaida hawawezi kuyaona.
So I've lived in Kenya for almost the past 5 years, and my friends always ask me, "Sarah, is Kenya all that?" Let me tell you guys the honest truth, 100% yes. And today I'm gonna give you like 2, 4, 3, 5 things I absolutely love about Kenya, especially Nairobi. Number one, it's a fast city. And me, my mind is always moving very, very fast. I want to move on to the next big thing. And that's what this city has taught me. Like, things are happening very fast. And if you're not moving at the pace of the city, bro, you're gonna get left behind. Anyways, number two, it's so convenient here, bro. Like, I can literally order food and I don't have to talk to the delivery guy until he reaches my door. Like, no one is gonna call you and ask, "Atena, which junction? Atena, I've reached the poster. Where do I turn on the transformer?" No, because like, it's convenient. Number three, The road network. You guys, I get onto roads in Nairobi and I just be like, I wish Uganda, I wish. But after 40 years, we could never. Anyways, number four, I actually love Kenyans. Like, they are playful, which I am. Like, I'm a fun going person, all that. But when it comes to work, bro, these guys are literally hardworking. Like, you will find whether it's downtown, whether it's uptown, whether it's what, they are literally so hardworking. And for me, that pushes me to be like, yes, I want to be part of this community. I want to do this and that. And number five, guys, I just love the people I have met here because they have opened for me doors into rooms that I never ever thought I would ever get in. I was telling you guys the other day, I was in a conference with the International Federation of Accountants. Bro, I met the Capital Markets Authority chair for Uganda, Kenya, Tanzania. What? I even met the auditor of South Africa. I'm like, cut the show. Am I dreaming? Imposter syndrome. So guys, that's everything I absolutely love about Kenya. It's chaos, but at the same time, it's clarity. I mean, it's hard and it pushes you so much, and I absolutely love it 100%. I'm only left to get a Kenyan man.
Halafu tunaelekea Afrika Magharibi. Mnigeria huyu alifika Kenya akiwa na mtazamo wake, lakini baada ya kukaa kwa muda mfupi tu alitoa hitimisho ambalo limekuwa likisambaa sana mitandaoni. Kwa mujibu wake, Kenya ni moja maeneo bora kabisa kwa wahamiaji wa kidijitali barani Afrika, yaani watu wanaofanya kazi mitandaoni huku wakiishi popote wanapotaka. Alitaja sababu mbalimbali zikiwemo mazingira ya kazi, miundombinu, huduma na urahisi wa maisha. Na hapa ndipo swali linakuja. Je, Kenya imekuwa kitovu kipya cha vipaji na biashara za kidijitali Afrika?
I'm currently in Kenya, and after a few days here, I believe this country is the best place in Africa to be a digital nomad right now. Let me explain. I've lived in Lagos, I've lived in Lisbon, and I've traveled to over 30 countries. But being in Nairobi is very different. And this is why. First off is the internet. The internet speed here is super, super fast. And as somebody whose work depends on being on the internet and uploading very heavy files to YouTube, this is a non-negotiable as a digital nomad. Secondly, the cost of living here is amazing. With $1,200 to $1,500, you can live a very decent life in Nairobi. The apartments here are really nice and the amenities are very comparable to what you get in many other first world countries across the world. Thirdly is one that a lot of people don't talk about enough, which is the network. I've been here just 2 weeks, and within 2 weeks, I've been able to meet founders, builders, creators, people doing really exciting things. Number four is the location. Nairobi literally sits at the middle of Africa, meaning that you're just few hours from Lagos, Cairo, Accra, or even Johannesburg. Lastly, the weather here is amazing. The weather is so good that many of the apartments here don't even have ACs. For example, this apartment I'm in, zero AC. You just open your window and then cool air is coming in. That's literally how they live here. If you're a builder thinking of moving to Africa, Nairobi should definitely be on your list. Follow me for more from the ground here as I'll be documenting everything I'm learning while I'm here.
Lakini wakati wageni wakizungumzia Kenya ya leo, Mkenya mmoja aliamua kurudi nyuma kabisa kwenye historia, akajaribu kuelezea jambo ambalo wengi hawajawahi kulisikia. Kwa mujibu wake, jina la Kenya lenyewe huenda lilitokana na mkanganyiko au makosa ya mawasiliano yaliyotokea zamani. Ni simulizi ambayo imekuwa ikivutia watu wengi sana kwa sababu inagusa moja kwa moja historia ya taifa.
Kumbe Kenya was named by a mistake. So in 1849, a European asked a simple question and completely misunderstood the answer. German missionary Johann Ludwig Krapf was exploring the interior, guided by the Kamba trader, Chief Kivoi Mwendwa, when he saw a snow-capped mountain rising above dark volcanic rock. He asked for its name, and unlike Lake Victoria, he didn't try to rename it. The chief replied, "Keema Kenya," meaning the mountain of the ostrich. To the Kamba people, the black rock and white snow looked exactly like an ostrich's feather. But Krapf didn't hear Kenya, he heard Kenya, and that is exactly what he wrote in his diary. That one misheard word made it into the maps and spread across the world. In 1920, the British named their colony after the mountain, changing Kenya to Kenya to match the native pronunciation. And just like that, a misunderstood word became the name of the country.
Sasa ukiziunganisha kauli zote hizi, kuna jambo moja linaonekana wazi kabisa ya kwamba Mtanzania anashangazwa na maisha ya kawaida ya Kenya. TikToker anasema Kenya na mambo mengi ya kuzungumzia. Mganda anaamini mengi anayosikia kuhusu Kenya ni ya kweli. Mnigeria anaona Kenya kama kitovu cha wahamiaji wa kidijitali, na Mkenya mwenyewe anarudi kwenye historia ya jina la nchi yake. Haya yote yanaonyesha jambo moja kwamba iwe kwenye sifa, mjadala, biashara, utalii au historia, Kenya inaendelea kuwa moja ya nchi zinazozungumziwa zaidi barani Afrika. Lakini swali la mwisho ni hili, wewe unaona ni kitu gani kinawafanya wageni washindwe kuacha kuizungumzia Kenya? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Mimi niliwaambia Wakenya wengi hawajasoma. Kwa hiyo sasa leo tutafanya challenge. Kila mtu aisifie nchi yake kwa Kiingereza. Wakenya sifieni nchi yenu kwa Kiingereza kwenye comment section, na sisi wa Tanzania tunaisifia nchi yetu kwa Kiingereza kwenye comment section hapo. Tunataka kujua Wakenya mmesoma au ndo Kiingereza chenu kile cha kona kona.
Ah, shwari shwari. Hivi hii 1000 hii ya Kenya. Ehe. Ila nunua nini Tanzania?
Hii Tanzania ndaoa hii 100,000. Na ndatoa mtoto pisi.
Hakuna Mtanzania anaweza jikompea na Mkenya hata siku moja.
Vipi?
Bro, kwanza tunawazidi ujanja. Ujanja tu ya kuishi mjini. Ukienda tu uchukue tu hao wezi wenye wanachomanga simu archives, wamwage tu hivi Dar es Salaam. Dar es Salaam inaibiwa yote. Si Wakenya ni mbaya bro. Haya, tuna hela kuwazidi. Hela. Hela tunawazidi. Unaelewa?
Hela ni tena.
Tunawazidi vitu mingi. Kama Dar es Salaam, ukiingia Dar es Salaam kuna flyover moja kama hii. Moja tauni mzima. Alafu pia unataka kutukombea na sisi bro.
Mama.